Hii inarudi kule kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mara nyingine aya inasherehesha hadithi au hadithi inasherehesha aya, lakini mara nyingi hadithi inasherehesha aya. Katika hadithi kule inasemekana alikuwa nadhani ni Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawman faqala, siku moja nilikuwa juu nyuma tena ya kipando, inasemekana ilikuwa ni kipando cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam inni uallimuka kalimati, ewe kijana, wewe kijana wangu mzuri, mimi ninakufundisha wewe maneno mazuri ya hekima. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Okay, ittaqillaha, mbele pale wanasema, mbele wanasema tajidhu tijahaka, mbele hapa pana neno nimelisahau. Mche Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Fa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mwenyezi Mungu peke yake, usimuombe mwingine yoyote yule. Fa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba basi muombe Mwenyezi Mungu na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitegemea jambo basi usimtegemee yoyote, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya maneno ya hadithi hii, wa'lam anna al-umma, naelewa wewe kwamba ikiwa umma lau ijtama'at ala an yadhurruka bishay'in, wakikusanyika eti wakudhuru wewe kwa jambo, lam yadhurruka illa bishay'in katabahu Allahu lak, hawezi kukudhuru isipokuwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshakuandikia. Hapa ndio ushahidi wetu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitufiki ila Mwenyezi Mungu ametuandikia. Wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bishay'in, na iwapo atakusanyika watu wa ulimwengu mzima eti wakufae wao kwa jambo, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, ila kwa lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari ameshaliandika. Hadithi inamalizia kwa kusema rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, kalamu imeshanyanyuliwa, kila mambo yashaandikwa, yashapangwa na wino umeshakauka. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hii hadithi inasherehesha aya kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kwa hivyo tunachotakiwa tuamini kwamba lolote ambalo litamkuta mtu ajue kwamba hilo tayari limeshaandikwa tangu yeye hajaja katika ulimwengu huo. Hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshalipanga. Kwa hivyo hao wanaosema kwamba kama wanapatwa na jambo zuri lina furaha ambalo linawachukiza, walikipata jambo baya wanasema hili tumeshalipanga sisi hapo kabla, waongo, wanafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga mipango yote. Kwa hivyo qul, sema kuambia, mnaposema sivyo, hayo yote sio sahihi, kwa sababu lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sisi halitukuti isipokuwa Mwenyezi Mungu ameshatuandikia, kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu huwa maulana, yeye ndiyo bwana wetu, yeye ndo mlezi wetu, yeye ndiye mola wetu, huwa maulana. Lakini kubwa zaidi, wa ala Allahi falyatawakkali almu'minun, na ni kwa Mwenyezi Mungu tu wategemee hao walioamini, na si kwa kumtegemea mwingine yoyote yule. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampa riski kwa namna ambayo wala hakutegemea. Kwa hivyo tumtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lolote lile, iwapo kweli sisi tumeamini.